Ila Yanga wana injuries bwana.
Yeah, almost like 10.
Katika timu ina injuries. Yanga wana injuries.
Yanga na injuries nyingi.
Na kinachowasaidia ni kuwa na kikosi kikubwa.
Labda
Alafu level zao hazijapishana sana.
Na mimi I can tell you sio kama ina kikosi kikubwa kiasi hicho mkule. Whether you like it or not, na watu wengine wanaweza kawa wanafikiria, lakini I guarantee you kuna siku injuries hizi zinaweza zikaicost Yanga at a point ambayo hakutarajia kabisa, na atakuja kugeuka na kuangalia injury.
kwani kuna wachezaji ambao wanarudi sasa hivi Yanga kutoka kwenye majeraha?
Labda
Kibwana.
Kibwana anarudi, yule nani
yeah, of course Kibwana tayari kasharudi, yuko fit.
Chiko amerudi.
Ushindi,
Yakuba naye anakaribia pia.
Chiko Ushindi yuko tayari, kaishacheza tayari ta mechi ya Somalia.
yule Yakuba yule, aina ya injury aliyopata nilishangaa sana kuona kwamba kama vile angeweza kurudi haraka, lakini nimesikia mahala tena mpaka labda mwisho mwisho wa msimu injury yake haikuwa nzuri.
Wa msimu. Okay.
Sema kukosekana pia kwa Saido, nadhani anaendelea kukosekana kwenye mchezo huu pia.
Morocco operation
Yeah, kwa hiyo kuna siku Yanga atakuja kuiangalia hizi injury list yao na kusema okay, this costed us is some points. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho nacho anatakiwa wakiangalie. Kwa labda kukosekana kwa Saido, kukosekana kwa Morocco, kukosekana kwa au ndo wanaocheza sasa hivi. Probably mechi ya KMC inaweza kuwa ni nafasi kwa Chiko Ushindi kuanza. Ambundo na Nkane wamekuwa wanapata nafasi ya kucheza, lakini lately hawajakuwa wakiimpress.
Mmeangalia KMC nye.
KMC wanatoka kupoteza na Coastal Union.
kwa injury au kwa quality.
Hebu tueleze baada ya kuangalia umegundua nini?
Mi KMC naangalia vizuri sana.
Wako vizuri.
Eh?
Wako vizuri.
Walikosea wapi? Maana walitangulia katika mechi na Coast, alafu jamaa wakasawazisha na wakawapiga moja kwa moja.
Wa moto.
Unajua kinachotokea kwa KMC? Ukitaja jina la mchezaji mmoja mmoja, wanasema hatakiwi kuwepo alipo.
Wako na timu
Na hii ni tangu wakati wanafanya usajili, wakati wanatambulisha yale majina ya wachezaji.
Yeah. Yeah. Yaani ukisema utaje jina la mchezaji mmoja mmoja, unaweza ukasema hawatakii kabisa kuwepo alipo. Kabisa ni hawatakii kuwepo pale. Na ni wachezaji ambao sio tu ni waliwasajili afu ndo mara yao ya kwanza kucheza kwenye ligi. Yaani kwenye ligi pia ni wakongwe. Kwa hiyo wanajua kabisa ligi nini kinachohitajika. Lakini tu kwa sababu ambazo mtu muda mwingine anashindwa kuzijua kwa nini hakuna performance. Hapo ndo wakuja kutofautisha baina ya majina pamoja na timu. Kuna muda yatakiwa ile timu itengeneze. Na nikiangalia wale wachezaji sio kwamba hawana yani sifa zao mchezaji mmoja mmoja, na pia ukiziangalia unasema sasa sifa ya huyu na huyu na huyu, unaona kabisa hapa combination ipo, kuliko labda waliingia kwenye usajili afu wamesajili labda namba 10 wanne, labda wingers 7.
ukicombine.
No, yani katika kila sehemu unaona kuna balance ambayo ni nzuri sana.
Kuna
Kwa hiyo unakaa afu unafikiria shida inatokea wapi?
Sports Arena.